Mheshimiwa ndugu yetu Mheshimiwa Bwana Francis Atwoli, Mheshimiwa Bwana Francis Atwoli wa Kenya, jana tarehe 1 ilikuwa ni siku ya Labor Day, watu walikuwa wanangojea mishahara iongezewe, lakini hakuna kitu yote. Mheshimiwa Bwana Francis Atwoli, uliongea kitu ya maana jana, wafanyakazi wajivunie, kwa sababu twajua ya kwamba wafanyakazi hapa nchini wanaendelea kuteseka viwandani. Kuna kampuni zinaendelea kunyanyasa Wakenya wetu. Mheshimiwa Bwana Francis Atwoli, Bwana Francis Atwoli, kuna kampuni zinaendelea kufinya Wakenya wetu, lakini ajabu ni ya kwamba jana sisi tulikuwa tunafikiria umeshatengeneza mwafaka, unaenda kuongea na Mheshimiwa William Samoei Ruto ili atoe oda, kwa sababu kuna kampuni zinaendelea kufinya wafanyakazi, wanalipwa mishahara mbaya, wanakaa kwa mazingira mbaya. Mheshimiwa Bwana Francis Atwoli. Lakini Mheshimiwa Francis Atwoli, umekaa COTU miaka mingi, miaka nenda miaka rudi, lakini hatuoni mageuzi hata moja, na wafanyakazi wanaendelea kuturumiwa viwandani, wafanyakazi wanaendelea kuturumiwa kwa kampuni za maua, wafanyakazi wanaendelea kuturumiwa kampuni za majani chai, wafanyakazi wanaendelea kuturumiwa hapa viwandani, Wahindi wanaendelea kunyanyasa Wakenya wenzetu wanaendelea kusikilia mishahara mbaya. Sisi tukafikiria ya kwamba wizara ya leba ikiongozwa na Mheshimiwa Alfred Mutua walikuwa waongee na Mheshimiwa William Samoei Ruto pamoja na COTU, muangalie masilahi ya Wakenya. Wakenya wanaendelea kuumia, Wakenya wanafanya kazi kutoka asubuhi mpaka jioni, na mshahara wanalipwa ni mbaya, mshahara wanalipwa ni mbaya, Bwana Francis Atwoli, mshahara wanalipwa mbaya, Dr. Alfred Mutua, mshahara wanalipwa mbaya, Mheshimiwa Bwana William Samoei Ruto. Sisi mnataka tuseme nini? Mnataka tulie miaka ngapi? Mnataka tuongee namna gani? Wewe Mheshimiwa Bwana Francis Atwoli, ulichaguliwa COTU, kazi yako ni gani? Kwa sababu Wakenya wanaendelea kuumia, Wakenya wanaendelea kulia, Wakenya wanaendelea kufanyia misara mbaya. Hata kuna kampuni za security zinapea watu marungu kwa barabara, watu wanapelekwa assignment na wakifutwa wanafutwa hapo. Hakuna mtu yote, hakuna Mkenya anaangalia. Sisi tukafikiria Mheshimiwa Bwana Francis Atwoli, wewe utasaidia Wakenya, lakini usaidii Wakenya. Kazi yako tu ni kupiga mdomo pamoja na kutoa tumbo kubwa, hiyo peke yake ndio unasaidia Wakenya. Na mnataka tulie namna gani? Mnataka tuseme aje? Wewe Mheshimiwa Bwana Francis Atwoli, unataka tulie miaka ngapi? Unataka tuseme nini? Nyinyi kazi yenu tu ni kunywa chai kwa ofisi kutoka asubuhi mpaka jioni, na Wakenya wanaendelea kuteseka viwandani. Hata mpaka kuna kampuni za maua, kuna kampuni za maua siko pale Naivasha, kuna kampuni za maua siko hapa Thika, kuna kampuni mingi zinanyanyasa wafanyakazi, lakini Mheshimiwa Bwana Francis Atwoli hausemi chochote. Kuna kampuni za manywele, kuna kampuni za manywele mbili siko pale Ruiru na kuna moja iko hapa Industrial zinaendelea kutesa wafanyakazi wao, wanaendelea kupata msara mbaya, hata wanashindwa kusomesea watoto. Arabu mtuambie ati tuendelee kucheka. Wewe Francis Atwoli, hakuna kucheka na wewe. Francis Atwoli, hakuna kucheka na wewe, kwa maana wewe ndio umefanya mchezo hapa Kenya. Ingefaa uambie Mheshimiwa William Samoei Ruto, kuna kampuni zinanyanyasa wafanyakazi hapa Kenya, lakini hausemi. Kazi yako ni kukunywa chai kutoka asubuhi mpaka jioni, na Wakenya wanaendelea kulia. Francis Atwoli, Wakenya wanaendelea kulia bwana. Mheshimiwa Bwana Francis Atwoli, Mheshimiwa Bwana Francis Atwoli, Wakenya wanaendelea kulia. Mheshimiwa Bwana Francis Atwoli, Wakenya wanaendelea kulia. Mheshimiwa Bwana Francis Atwoli, Wakenya wanaendelea kulia. Mheshimiwa Bwana Francis Atwoli, Wakenya wanaendelea kulia, wanaendelea kuangamia, wanaendelea kupitia maisha ngumu, wanaendelea kukaa hapa Industrial, kampuni za Wahindi zinaendelea kunyanyasa Wakenya na ninyi mnanyamaza, mnaletewa pesa kwa maofisi, Wakenya wetu wakiendelea kuumia. Alafu Francis Atwoli useme tukucheka, tutacheka nini? Francis Atwoli, nakuambia tutacheka nini na wewe? Francis Atwoli, tutacheka nini? Tutacheka nini Francis Atwoli? Atwoli wewe, hiyo tumbo amebeba kubwa, hiyo tumbo amebeba kubwa na mdomo kubwa, hakuna kazi yote nafanya. Wewe inafaa utoke COTU uende kabisa.